Kujivinjari mtazamaji, jumla ya watu 8 kati ya waliobugia chang'aa yenye sumu katika kaunti ya Nakuru wamefariki. Hii ni baada ya wengine watatu kufariki walipokuwa wakipokea matibabu katika hospitali ya Bahati. Ripota wetu Jefferson Mwau anatueleza zaidi.
Imekuwa ni wiki ya mshangao katika kaunti ya Nakuru ambapo visa vya vifo vinavyosababishwa na kunywa vileo haramu vilivyotiwa sumu vinaongezeka kila uchao. Kisa cha hivi punde kinahusisha watu watatu ambao wamefariki hii leo kwa kubugia chang'aa yenye sumu na kufikisha idadi ya waliokufa kufikia watu 8. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Nakuru Beatrice Kiraguri alisema kuwa huenda chang'aa waliobugia watu hao ilikuwa imetiwa sumu na mshindani mmoja wa muuzaji wa pombe hiyo haramu kwa madai ya wizi, lakini bado haijabainika wazi kilichosababisha maafa hayo. Waliobugia tembo hiyo walilalamikia maumivu ya tumbo yanayoaminika kusababishwa na ukali wa sumu iliyotiwa kwenye pombe hiyo haramu kabla ya kuaga dunia. Hata hivyo, gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui amesema kuwa vita vya hivi karibuni dhidi ya vileo haramu vinaendelea licha ya kuwa baadhi ya watu wanaoendesha biashara ya vileo hivyo ni maafisa wa idara ya polisi.
Na mtazamaji, tutachukua mapumziko kidogo, lakini usiende mbali, kwani tuna mengi tu tuliyokuandalia. Kaa nasi.